Moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kuumiza watu wengi katika mitandao ni kifo cha mrembo ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Swalha Salum almaarufu kwa jina la Swalheri, ambaye ameuawa na mume wake kwa kupigwa risasi, ikidaiwa kwamba amepigwa risasi 7 kichwani na mume wake mpaka kuweza kupoteza maisha. Ni tukio ambalo limetokea huko jijini Mwanza. Mrembo huyu ambaye alikuwa akiishi na mume wake eneo linaitwa Buswelu ameweza kupoteza maisha usiku wa kuamkia tarehe 29 mwezi huu wa 5 mwaka 2022, ikidaiwa chanzo ni wivu wa kimapenzi ambao mume wake aliyefahamika kwa jina la Saidi alikuwa nao. Kila mmoja amekuwa na taarifa yake ambayo anaielezea katika mitandao, lakini ukweli wote tuko nao hapa, ambapo mama wa marehemu ameweza kueleza tukio zima lilivyokuwa mpaka yeye kuweza kufikiwa na taarifa ya binti yake kupoteza maisha na kuweza kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, hatimaye akawa amepoteza maisha. Swalha na Saidi walifunga ndoa mwezi wa 12 mwaka 2021, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 12. Kwa hiyo mpaka anapoteza maisha, ndoa yao ilikuwa ina miezi 5 inaelekea kutimiza miezi 6 toka walipofunga ndoa. Mama yake Swalha ameeleza tukio zima lilivyokuwa. Kwanza anaenda kuolewa kwa Saidi ilikuwa ni ndoa yake ya pili, na hata kabla ya kuweza kumuondosha uhai kwa kumpiga risasi hizo, aliwahi pia kumpiga na kitako kile cha bunduki. Kwa taarifa ambazo tumepatiwa, akamwambia kwamba nitakuja kukuua, lakini Swalha akawa amekimbilia nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani kwao, akawa wazazi, si unafahamu kwamba binti ndio umeolewa na ni ndoa ya pili, wakamsihi wakamwambia rudi kwa mume wako, haya yataisha na mambo yatakaa vizuri, mtaweza kuelewana, kikubwa tu muheshimiane. Kwa hiyo Swalha akawa amerudi kwa mume wake Mr. Said, maisha mengine akaendelea. Mume wa Swalha ni mfanyabiashara wa samaki hapo jijini Mwanza ambaye amekuwa akijihusisha na biashara hiyo kwa muda mrefu na amekuwa akimiliki mitumbwi huko Ukerewe jijini Mwanza. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara hiyo. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye alikuwa anajiweza kiuchumi, alikuwa na fedha. Swalha ni makeup artist, yani ni binti ambaye anajihusisha na kuremba maharusi na hata wasiokuwa maharusi. Siku ya Jumatano alipata shughuli kumpamba bi harusi huko mkoani Shinyanga. Sasa baada ya kupata shughuli akawa amemwaga mume wake na mume wake akawa amemruhusu kwenda kwenye kazi hiyo ambayo amekuwa akiifanya na mume wake alikuwa anaitambua. Pale nyumbani Buswelu anapoishi Swalha alikuwa akiishi na mdogo wake mfanyakazi wa ndani na mtoto wa mume wake. Lakini pia hiyo siku mama yake alikuwa huko Buswelu, amekwenda kuwatembelea watoto wake. Kwa mume wake Swalha akamwambia mama, twende tumpeleke kwa sababu nao unataka kurudi nyumbani Kirumba. Kwa hiyo Swalha ni Kirumba na Buswelu na Kirumba pana umbali mkubwa. Kwa akamwambia twende tumpeleke mpaka Nyegezi ambapo ndipo kuna stendi ya mabasi, akapande basi kwenda Shinyanga, then mimi nitakupeleka mpaka nyumbani Kirumba. Basi wakawa wameondoka kwenye gari, Swalha, mama yake pamoja na mume wake Saidi mpaka Nyegezi. Swalha akapanda gari, mume wake na mama yake wakawa wamerudi. Mume ambaye ni Saidi akampitisha mama mkwe wake nyumbani Kirumba, akamshusha pale akaenda. Baada ya Swalha kufika kule, mume wake akawa anampigia sana simu, na kama ambavyo unajua kazi ya kupamba, huwezi ukawa unaongea na simu huku unampamba biharusi, hata ile umakini kwenye kazi unaweza ukapotea. Basi ile siku ikawa imeisha. Alhamis nadhani ndio ilikuwa shughuli yenyewe. Akaamkia pia kupamba maharusi, akapamba maharusi na wale watu wengine wapambe wa biharusi, ndugu jamaa ambao wako katika eneo la tukio. Simu zikawa zinapigwa nyingi sana. Swalha akawa anamwambia mume wake Saidi, mume, niache nifanye kazi, nikimaliza tutaongea, nikimaliza utanipigia. Ambapo baada ya hapo Saidi pia aliondoka nyumbani, akawa amesafiri ameenda huko ambapo anajihusisha na biashara zake. Kwa akawa anapiga simu sana, yani simu zikawa ni nyingi sana. Basi baada ya kuwa anapiga simu sana vile, Swalha akawa anamwambia niache nifanye kazi kwanza. Ikaisha Alhamisi, akamwambia kwamba inabidi urudi nyumbani. Akamwambia sijamaliza kazi, nitarudije nyumbani? Naomba nimalizie, kesho Ijumaa mimi nafunga safari narudi nyumbani, wala usiwe na hofu. Akasema basi sawa. Wakawa wameelewana hapo, lakini ndo ile kihasira hasira, kwa mujibu wa mama yake anasema Saidi hakuwa ameridhia. Baada ya hapo Swalha akawa amemaliza shughuli yake. Kesho yake Ijumaa akafunga safari, saa 7 akawa jijini Mwanza amefika. Baada ya kufika Mwanza, basi amekuwa huko nyumbani kwake, akafika kama amechoka. Akafika mume wake akawa anampigia simu akamwambia nimechoka, niache nilale nipumzike, then tutaongea nikiamka, kwa sababu hata sijala na kazi nimefanya nyingi sana. Swalha akawa amelala. Anaamka majira ya saa 9 anakuta simu ni nyingi sana, mume wake kampigia. Mpaka akampigia simu mama yake akamwambia, mama, huyu mbona amenipigia simu nyingi sana?
Hapo ambapo mume wake na Swalha pia alikuwa akimpigia simu mama yake kumwambia, mama, mbona Swalha kama simu zangu anazichukulia poa, unaona? Basi mwisho wa siku kilichotokea, Saidi alipopiga simu nyingi sana, Swalha akawa amempigia akamwambia nini mume wangu, wakaongea wakawa kama vile wameweka sawa, lakini ni kama vile Saidi alifoka sana na anasema Swalha alimjibu kwa dharau. Saidi akachukua jukumu la kumpigia simu mama yake akasema, mama, mimi nampigia simu mke wangu, mbona ananijibu kwa dharau sana? Yaani nampigia simu ananijibu nimechoka, niache nilale, sijui nini, kitu ambacho kwa mume unajua hakuna mwanaume ambaye anapenda kudharauliwa. Kwa hiyo mume akawa ameonyesha ile kutopenda alichojibiwa na mke wake kwa mama mkwe. Basi kesho yake ilikuwa ni Jumamosi, na kama ambavyo nafahamu tarehe 28 Mwanza palikuwa pamehappen kweli kweli. Ilikuwa kuna mechi ya Simba na Yanga, kuna tukio la Diamond Platnumz alikuwa akiperform pale Zekaski. Kwa hiyo Mwanza ilikuwa iko hot. Swalha pia ni mpenzi wa mpira na alikuwa akishabikia simu ya Yanga, na hata katika status zake za mwisho, posti zake alijiposti akiwa amevaa jezi ya Yanga na amekwenda kutazama mpira pale CCM Kirumba Mwanza. Sasa akawa ametoka, baba yake alimuita. Kwa hiyo Swalha ni Kirumba ambapo ndipo kuna uwanja wa mpira. Kwa akamwambia mume wake Saidi kwamba naenda kutazama mpira lakini nitaenda nyumbani, baba ameniita. Kwa hiyo Swalha akawa ametoka hiyo Jumamosi na kwenda nyumbani kwao na kwenda kutazama mpira. Baada ya mpira kuisha na Yanga kwa amemfunga Simba, Swalha akarudi nyumbani kwao. Akawa anamtania mama yake sana. Mama, yani we uhame tu huku Simba urudi Yanga, haiwezekani, tunakuwa kila siku tunawafunga. Mama yake akasema, ah bwana, mimi nishahamia Simba, siwezi kurudi Yanga. Ule utani wa mama na watoto, mama yake anasema. Basi wakataniana pale kumsubiri baba yake. Baba akasema, bwana, mimi nimepata mteja. Baba yake na Swalha ambaye anafahamika kwa jina la Fundi Salum ni fundi cherehani maarufu sana pale Kirumba. Kwa hiyo akawa amepata mteja, akasema nimewaita kuja nyumbani kwa sababu kwa Swalha na mdogo wake, lakini nimepata mteja hapa, endeleeni kuwa hapo alafu tutawasiliana. Basi baada ya hapo Swalha simu yake ikawa imezima chaji, lakini mume wake akawa anatoka sasa kule visiwani anarudi nyumbani. Akapiga simu nyumbani kwa Swalha akasema, Swalha aje anipokee hapa Igombe turudi wote nyumbani. Baba Swalha akawa amepigiwa simu na Saidi, akampigia simu mama yake, Swalha bado yuko hapo? Akasema ndio. Akasema ah, basi mpe simu. Akamwambia mume wako anakuita Igombe, nenda na gari ukamchukue. Swalha akasema, baba, mimi gari yangu imeisha mafuta, mwambie apande bodaboda. Basi Saidi akawa amefahamishwa na baba mkwe wake, akawa amepanda bodaboda. Akapiga simu tena, niko Buswelu nyumbani nishafika, mwambie aje. Baba yake akapiga tena simu nyumbani, Swalha naenda nyumbani, mume wako kaja. Akasema ah, bado napumzika, katika ile kuongea ongea. Babake akasema hapana, hebu nendeni nyumbani, mimi na nyie tutaonana tena, nitawaita, tutakuja tutaongea. Mamake akamwambia Swalha, nenda nyumbani ukampikie chakula mume wako, kwa sababu Saidi alikuwa analalamika hajala, amechoka, kwa hiyo anamhitaji mke wake nyumbani. Basi ubishani ubishani tu hapa na pale, mama kumsihi binti yake, nenda na yale yaliyotokea jana, kukupigia simu sana, sijui mmelumbana, basi yaishe, umheshimu mume wako hivi na hivi, rudi nyumbani. Basi Swalha akawa amerudi nyumbani. Nasikia kurudi nyumbani, malumbano yakawa yametokea kwa mujibu wa mdogo wake, malumbano ya mke na mume, wakalumbana lumbana pale kidogo. Mwisho wa siku, usiku sasa wa hiyo Jumamosi tarehe 28, wakawa malumbano nadhani hayakuisha na hawakufikia hatua nzuri ya maelewano. Wamelala majira kama ya saa 4 usiku hivi, wakasikia risasi zinalia juu. Baada ya kusikia risasi zinalia juu, wale waliomo ndani ambaye ni mtoto wa Saidi, mfanyakazi wa ndani na mdogo wake Swalha, wakajua siwaga anaitesti ile bunduki yake anapiga piga juu, wao wakahisi hivyo. Lakini zikazidi, katika kuzidi mwishoni kabisa wakasikia kelele. Kwa ile kelele nadhani ndio Swalha alikuwa analia baada ya kulipuliwa. Baada ya hapo wakasikia kimya. Basi mmoja ikabidi atoke akimbie kwenda kwa majirani, akamwambia jamani, hapa kuna kituo cha polisi karibu. Wakasema yeye, mbona kipo tu hapo karibu, kimbia, kuna nini? Sema huko nyumbani risasi zimepigwa afu sio za kawaida na tusikia dada analia. Kwa hiyo majirani ile wanatoka wanaenda kwa Swalha, na ndugu huyu anaenda kwa kituo cha polisi, anarudi na mapolisi, anafika nyumbani, majirani na wenyewe wameshafika pale, wakamkuta huku nyuma bwana Saidi alipata upenyo wa kuweza kukimbia. Kwa hiyo Saidi akawa amekimbia, akawa hajapatikana mpaka sasa. Ingawa kuna taarifa kwenye mitandao zimekuwa zikienea zinadai Saidi baada ya kumpiga mke wake alijiua pale pale. Hapana, Saidi hajajiua, na mpaka sasa hivi jeshi la polisi jijini Mwanza wanamtafuta, hawajampata bado, haijulikani amekimbilia wapi. Ndio taarifa kamili ambayo tuko nayo. Wale watu katika mitandao ambao wamekuwa wakieneza oh, mume amejiua, mume amejiua, kwa sababu nimepata taarifa kutoka kwa mtu wa karibu na Swalha ambaye pia ni mtangazaji wa Jembe FM anaitwa Joangasa. Ameeleza hata katika ukurasa wake wa Instagram akasema, tupo msibani, mama yake Saidi yupo hapa msibani kwa kina Swalha. Sasa kama Saidi amejiua, mbona mama hayupo nyumbani ambapo ametenga msiba wa mtoto wake? Na wote wapo msibani kwa kina Swalha. Kwa hiyo ni uongo mume kwamba amejiua. Mume hajajiua ila amekimbia. Umeona? Kwa hiyo wale watu ambao wamekuwa wakidai kwamba Saidi pia amejiua wanakosea. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kifo cha mrembo Swalha kimetokea, na ni ndoa yao ilikuwa hata miezi 6 haijatimia bado. Mume amemuondosha kwa kumpiga risasi huko ambapo zikidaiwa ni risasi 7, ingawa jeshi la polisi bado halijatoa taarifa kamili kwamba ni risasi ngapi ambazo wamezikuta katika mwili wa Swalha. Baada ya kufanyiwa uchunguzi tutajuzwa, lakini Swalha atazikwa tarehe 31 mwezi Mei, siku ya Jumanne, katika makaburi ya Kirumba jijini Mwanza, na swala yake itaswaliwa pale katika Masjid Shamsia pale jijini Mwanza. Ni msikiti ambao uko pale Kirumba jijini Mwanza, ndipo ambapo mwili wake utaswaliwa na kwenda kuzikwa makaburi ya Kirumba jijini Mwanza. Kwa hiyo mume ameondosha uhai wa ndugu yetu, binti mrembo, alikuwa bado ana umri mdogo. Kwa kumtazama tu hata katika picha zake unamuona alikuwa bado mdogo kweli kweli. Sasa ni wivu wa kimapenzi wanasema hivyo, umemuondosha kwa sababu ile kumpigia pigia simu, aweza kuwa alikuwa anahisi labda mke wake alikuwa labda anachepuka au nini. Kuna taarifa pia zingine zilikuwa ambazo sio rasmi katika mitandao zinasema, oh, alikuwa na mahusiano na Diamond, alikuwa akikomalia kwenda kuonyeshewa Diamond, mume akawa anamzuia. Hapana, hizo taarifa hazina ukweli, na mama yake ametueleza ukweli kwamba walikuwa kidogo kama wanamtafaruku baada ya Swalha kuchelewa kurudi nyumbani baada ya mume wake kutoka safari akiwa amechoka, na kudai kwamba anamhitaji mke wake nyumbani akampikie chakula, na mke akawa kama vile anajivutavuta. Kwa hiyo mwanaume akawa ameona ni dharau, hajaheshimiwa na mke wake. Lakini taarifa za kwamba alikuwa anang'ang'ania kwenda kwenye show ni taarifa ambazo sio rasmi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kifo cha binti huyu kimetokea baada ya mume wake kumpiga risasi huko jijini Mwanza. Kwa hiyo yapi maoni yako katika taarifa hii? Na tunatoa pole kwa familia ya Swalha kwa kumpoteza mtoto wao, kwa sababu Swalha alikuwa ni mtoto wa 5 katika familia na alikuwa ni mtoto wa kwanza katika hao watoto watano. Mama yake amebakiza watoto 4 baada ya Swalha kupoteza maisha.